Ni mfalme. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa mdogo wakati alitumwa aende akachunge kondoo ya baba yake. Wakati dubu alikuja, Daudi hakusita, aliamuka akashikana na huyo simba, dubu akamrarua. Simba tena vile alikuja, Daudi hakuogopa, alishikana na huyo simba akamrarua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7 wa 8 inasema, basi usione haya ushuhuda Bwana wetu kwa Bwana wetu wala 8 8 8 8 inasema basi usi
7. 7. Mstari yako ni 1:7.
Oh.
Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 27. Inasema, amani na wajieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Amen.
Kitabu siku hii ya leo inatufunza ya kwamba licha ya nini unapitia, licha ya shida, licha ya magonjwa ya dunia, usiwe muoga. Licha ya shida, licha ya njaa, siku umelala njaa, hauna kitu cha kukula, usiwe muoga, maana Mungu atakutendea. Watu wa Mungu, nataka kuambia siku hii ya leo ya kwamba hata ukipitia nini, upitie magumu gani, upitie hali gani ya maisha, kuwa tu mgumu. Licha ya nini, kuwa tu mgumu na utangaze neno la Mungu, maana Mungu atakutendea. Mungu atakuondolea magumu, Mungu atakuondolea magonjwa yote yenye uko nayo. Usifadhaike na usilielie. Unalia kwani wewe ni mtu wa binadamu? Kwani binadamu ni Mungu wako? Kuna Mungu. Sasa usilie, jitie nguvu kila wakati. Kwa hiyo machache mkaweze kubarikiwa.
5 na 5, 4 na 5. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ngoja aanze.
Bwana Yesu asifiwe. 34 mstari wa 4 inasema hivi: nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Mstari wa pili ambaye ni 5, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko takatifu linanifunza asubuhi ya leo ya kwamba yani mahali ambapo tumekuja sisi tukiwa mahali hapa kusanyiko, tumekuja kumtafuta Mungu. Tumekuja kutafuta uso wa Mungu. Na kama tumekuja kutafuta uso wa Mungu, anaponya magonjwa yetu na pia anaponya hofu zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hofu ambaye mtu ako naye kwamba ninayaweza haya ambaye niko naye kweli, anasikia akiwa na hofu. Haya magonjwa ambaye niko naye nitapona kweli? Na huu mzigo ambaye niko naye siku ya leo ninaweza kuubeba kweli? Lakini siku ya leo usiogope, kwa sababu Mungu mwenyewe ataubeba mzigo wako.
Amen.
Magonjwa yako yote atayaponya.
Amen.
Na hofu zote Mungu ataziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kama uko katika mlima wa Bwana. Maombi yako yatajibiwa.
Amen.
Kwa sababu inasema ya kwamba nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutapokea uponyaji kwa Mungu na tutapokea kile ambacho tumekuja kutafuta katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Ukiwa mwombezi ambao umekuja mahali hapa, Bwana anaweza yote.
Amen.
Bora tu wewe ufungue mdomo wako na kumwambia Mungu, nimekuja mahali hapa kwa sababu ya hii na hii.
Amen.
Ukijipeana mbele za Mungu, hofu yote itaondolewa.
Amen.
Umaskini utatolewa.
Amen.
Haya yote itaondolewa. Akamwelekea macho wakati wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwelekezea Mungu macho yako, macho yako yatatiwa nuru.
Amen.
Tunapomwelekeza Mungu macho yetu, atang'arisha njia zetu, atafungua milango na dirisha. Bwana Yesu asifiwe. Wala nyuso zao hazitaona haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaona haya wakati ambapo uko mbele ya Baba. Unamwambia Baba, mimi mwana wako nimekuja mahali hapa, nimekuja kukusujudia mahali hapa, ninanyenyekea mbele zako. Aibu itaondolewa ambaye uko naye, aibu kutoka kwa watoto yako itaondolewa.